Haya jamani, ni miezi 8, miezi 8 kama asubuhi nilivyosema, kama mnavyoona mazoezi kama kawa, kilomita 10 asubuhi, niko fiti, niko imara kabisa. Ehe, mnaonaje? Mm. Ehe, wengine wanasema wa kike wa kiume, mi sijui jamani, yeyote mtoto, yoyote ni mtoto, lakini naona wataalamu hapa wananiambia Joyce huyo wa kike safari hii, wengine huyo wa kiume safari hii. Yote ni heri kwangu mimi, wote ni watoto, aje wa kike aje wa kiume, it's okay yeah. Cha muhimu namshukuru Mungu kunijalia uzazi mwingine. Ehe, maana mwingine akasema sijui bado unazaa. Sasa bado ninazaa maanake nini? Kama nimepewa tumbo la uzazi nifanyeje? Nimepewa tumbo la uzazi, mume ninaye, unataka nifanyeje? Nazaa mpaka mayai yaishe. Nazaa mayai mpaka yaishe. Kwa hiyo kuna kuwaga na watu ambao wanapenda kukatisha watu tamaa, you know? Yaani kama vile wewe ulimfunga uzazi wake au umemzuia kuzaa, eh? Unaendaje kupangia mtu eti bado tu unazaa umri huo? Umri huo nani alikwambia kuzaa ni umri, ndugu yangu? Eh? Kuzaa sio umri. Mungu akiamua, Sara alizaa na miaka 90. Kwa hiyo Mungu akiamua utazaa tu, akiamua kukupa uzazi zaa, why not? Kwa hiyo jamani, si mnajua huo ujinga ujinga hayo mafikra ya giza hayo, mafikra ya kukatisha tamaa hayo, eh? Mafikra ya hofu ya kuwajengea watu hofu. Mwingine, oh, utafia leba, utakufa wewe, utaniacha mimi. Na kwa kuwa unaniombea mimi hivyo, basi wewe ndio utatangulia kabla yangu. Na Biblia inasema usilopenda kumtendea mwenzio yani kutendea usimtendee mwenzio. Kwa hiyo wewe kama unaniombea hilo, basi wewe ndio litaanza kukufika hilo, na usikute mtu ukifia huko leba, pengine ulimwombea mtu kifo, ulimtakia mtu ubaya, ubaya unakukuta wewe. Ndio kanuni za kimungu. Kwa hiyo sina pressure, yaani mimi ni kuangalia lile ambalo sitaki kutendewa nisimtendee mtu, nimemaliza. Kwa hiyo najua kwa kanuni za kimungu ni za uhakika, sina stress. Lakini wewe kama unaishi kwa kanuni zako za giza, na my friend anasema nini, mshahara wa dhambi ni mauti, itakukuta wewe. Okay? Kwa hiyo msi wale ambao mnanifuatilia kwa nia nzuri, kwa kunitakia heri, mnafurahia na mnaomba mpate watoto, mimi nawaombea Mungu awabariki, awabariki uzazi, awape watoto, awape haja za mioyo yenu. Lakini kumbuka, Sara aliweka imani. Sara aliweka imani, na angalia miujiza yote ambayo Yesu aliifanya, alikuwa anataka mtu ambaye anamwambia mtu imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Unataka kufanikiwa kupitia Mungu, mtaji wako ni imani yako. Kama utakubali kununua hizi hofu zinazopandikizwa, sijui una umri mkubwa, sijui bado tu unazaa, sijui, yani mambo matakataka haya, magiza giza haya ambayo kimsingi ndio vita yenyewe. Kumbuka vita zetu sio za damu na nyama, vita zetu ni za fikra. Hapa vita za falme na mamlaka, fikra. Ndio maana kwenye neno la Mungu tunaambiwa tuangushe mafikra yote yale ya giza kwa kutumia nini? Neno la Mungu ambalo ni imani, matumaini. Kwa hiyo kama unatafuta mtoto, labda unatakiwa uongeze imani, uendelee kuchochea imani yako kwa Mungu ili uweze kupokea, kwa sababu Mungu alishatupa ahadi na tumeshaona mifano ya kina Sara walijaliwa watoto wakiwa na miaka 90. Kuna wamama wanazaa na miaka 60, miaka 70. Kwa nini wewe usizae? Imani, imani yako, usiweke hofu. Hofu ni adui, hofu ni adui. Kama una hofu ndugu yangu, utahangaika. Unaweza kwenda hata kufanya hizo IVF, unaweza sijui kufanyaje, lakini wapi? Kwa sababu tayari ndani yako hicho kitu umeshajikatia tamaa, eh? Kwa hiyo hata unapoenda huko bado imani huna. Lakini imani ndiyo mtaji wetu sisi ambao tunamwamini Mungu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo labda ningependa nilisisitize kwa nyinyi ambao bado mnatamani watoto na mnahangaika huku na kule, mwombe Mungu, ongeza imani yako. Endelea namna ya kuongeza imani ni kuendelea kusoma ahadi za Mungu, endelea kusoma neno la Mungu kwa maana ya kulisoma na kulifanyia kazi, sio kusoma tu na kujua, soma na kufanyia kazi, soma na kufanyia kazi ile zile, sijui nisemeje, eh? Nini? Yaani si unajua imani ni matendo.
Imani ni matendo. Sasa unataka mtoto, unaenda kanisani kulia, jamani. Mtoto anapatikana wapi? Si unajua mtoto anapatikana wapi? Kwa hiyo imani inaenda na matendo. Umerelax, una enjoy, unakula bata lako, unakula raha yako, una imani na Mungu, ni kitu kizuri, ni kitu sio mimi nimekiweka, Mungu ndio kaweka. Kwa hiyo tengeneza environment, mazingira ambayo unafurahia, unafurahia ndoa yako, ndio hivyo, na huku una imani na Mungu kwamba Mungu abariki, ahadi yake itimie. So unaenda huko unalia mastresi, unalia makamasi manini, eti unataka mtoto. Hii itaingia saa ngapi? Mtoto ataingia saa ngapi? Anyway, so yeah. By the way, kuna nilikuwaga natumia zile nani, si mnazikumbuka eh? Nikaja kuhamia huku bwana. Nikaja kuhamia huku maana zile ziliadimika mno, alafu nasikia sasa ziko feki, na mimi nishajaribu kuagiza zikaletwa ambazo ni feki, sikuzichukua, ndio nikahamia huko. Kwa hiyo tuendelee kutunza afya zetu, tutumie hizi nini hizi zinaitwa nini hivi virutubisho, si ndio? Tumia virutubisho, kula vizuri, kunywa vizuri, relax, enjoy, yani hivyo. Maisha ndio haya haya ndugu yangu, maisha ndio haya haya. Wale wanaotuletea mambo meusi meusi tusikubali. Tuko kwenye vita, vita ya falme na mamlaka, vita ya fikra. Mtu anapopandikiza neno lake ukalibeba, ujue tayari kashakuwini. Mtu akiongea neno lake la kusema umri, labda umri, alafu we umebeba, maanake ishu ya umri iko kichwani kwako, iko kichwani kwako. We ukishaingiza tu kwamba mi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, nizae tena au hata sijui yani nivae vizuri ya nini, nishakuwa mtu mzima. Yani unajua, yani ikishakaa hapa tayari tayari, ndugu yangu, wewe ushatekwa, ushatekwa na ufalme wa giza. Hakuna umri, Mungu hakupa umri. Kwa Mungu umri ni baraka, na katika hiyo baraka ya umri, chochote ambacho Mungu atakubariki, enjoy, furahia. Umebarikiwa mtoto kama mimi sasa hivi, furahi. Yani ndio wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati, sio wakati wako. Inawezekana katika umri ambao wewe ulikuwa unataka mtoto, Mungu kwake haukuwa umri sahihi kwako kupata kukupa mtoto. Kwa hiyo usikate tamaa ukasema umri wangu sasa hivi, umri si wa jioni, umri si wa saa ngapi, mnajua wenyewe mnavyoitana. Lakini mimi nachotaka kukwambia na kwa ushahidi kabisa, hakuna swala la umri, kwa sababu mimi hapa nina miaka 46 na yani ndio naenda naitafuta 46, you know. Nimepata ujauzito, napata mtoto miezi 8 hii hapa, bakiza mwezi tu nimkaribishe mwanangu. So si ndio? Kwa hiyo yani nataka nikusaidie wewe ambaye unahangaika, unahangaika. Yani unaweza ukahangaika na hizo IVF na nini na nini zile, kama imani yako bado ina mashaka, ina hofu, zinaweza zisikusaidie, zinaweza zisifanye kazi. Sisemi usihangaike, lakini imani ndio mtaji mkubwa kwa sisi wa Kristo ambao tunamwamini Yesu Kristo. Imani ndio mtaji wetu, na ndio maana Yesu katika miujiza yake yote imani alikuwa anasema imani yako imekuponya. Unaamini? Basi kama uamini, jibu kama yule mzee, muombe. Unapomwomba Mungu mwambie Mungu, nisaidie kutokuamini kwangu. Kuna nani moja huwa naipenda sana kuitumia. Wakati mwingine kweli unaweza ukajisikia hichi kitu kama siamini, yani kama kuna namna imani yangu ni ndogo, ingawaje tuliambiwa ukiwa na imani ndogo kabisa unahamisha milima, lakini unaweza ukajisikia kama hapa yani kama umetekwa sana na hofu. Basi mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini. Endelea kusoma neno, hasa zile ahadi za Mungu ambazo kweli zinajibu, zinakupa majibu ya hitaji lako. Then the rest mwachie Mungu. Mengine fanya kama nilivyosema, kula bata, enjoy. Yani unajua kwenye ground ya kupatia mtoto kuwa uwepo, kuwa be present, sio unawaza tu si mtoto anaingia, mtoto anaingia, mtoto a be present kwamba una enjoy, unafurahia. Wewe ushamwambia Mungu na Roho Mtakatifu afanye miujiza yake, eh? Na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Basi we enjoy maisha, enjoy maisha. Ndio hivyo guys.